Yes, uhali gani mtazamaji wa JM News TV? Pasi na mashaka, pasi na shida yoyote, ni matumaini yangu mzima wa afya, na kama unaumwa basi Mungu akuponye. Mimi naitwa Saidi Tuntu, kiniita mfalme katika anga za kimataifa. Hiyo itakuwa ni mujarab kweli kweli. Nipo naye hapa Golisin MURO, mtaalam wa kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Eh bwana, engine uko sawa sawa?
Bwana, niko vizuri sana bwana Chake Chake Finest. Au wewe tukuite nani? Jang'ombe Finest eh?
Sasa mimi kwa mimi nina finance gani kwa umri wangu hapa?
Shehe wangu nasikia ilibaki chupu chupu pale JKU kwa vijana ambao watakuwa waingie pale kati ya wewe na Feitoto. Nasikia siku ya majaribio wewe tu ulipata injury, Fei ndo akapenya pale.
Nilitamani nihadisie historia yangu. Unajua kwenye hizi timu za vijana nimepita sana zaidi ya sana. Na mimi nimetoka kukwambia mimi nilikuwa mzuri zaidi nikitokea pembeni au nikikaa namba 6 au 8. Nikikaa beki ndo nazima kabisa.
Sasa shehe, ukishaanza kuona mtu anataja namba nyingi nyingi uwanjani, alikuwa mshabiki tu.
Bwana Mwalimu MURO uko sawa sawa?
Shehe wangu namshukuru Mwenyezi Mungu, manguvu yake ni makubwa ya vizuri zaidi ya jana.
Mambo ni mengi kweli kweli pale Msimbazi. Na bwana, jambo kubwa ni kuhusu SELEMANI MWALIMU, mzaliwa wa Moshi, Kilimanjaro, lakini asili kabisa yule ni Mtanga bwana.
Kilimanjaro ya, lakini amecheza Zanzibar na wengi wao wanachanganya Tuntu, wengi wanajuaga SELEMANI MWALIMU ni Mzanzibari unajua.
Amecheza Zanzibar. Wengi wanajua hivyo. Mimi nilikuwa najua Moshi.
Kwa sababu alicheza KVZ akawa top scorer, ndo akaenda Fountain Gate ile ya kocha Mohamed Muya, ambao walikuwa wana wanaume wanne wana attack.
Ndio.
Yaani ile timu yao ilikuwa hata unaifunga bao 4 na wao wanakufunga 4. William Edgar alikuwa ndo anacheza na SELEMANI MWALIMU 9 na 10.
Ndio.
Winga Ambundo, winga Kiimbwa.
Hapo moto juu ya moto.
Katikati viungo wawili tu, Muya alikuwa ajali atajifendi vipi? Viungo hawa namba 6 Abdalla Kulandana kutoka Zanzibar, namba 8 Abalkasim Suleimani kutoka Zanzibar.
Wawili tu. Wanapiga hao.
Walikuwa wanakamwafu ukuta wao una Aaron Lulambo kulia msimu uliopita mwanzoni, kushoto Amos Kadikilo, ndani Hebron Isaya Mwamwenda, afu kuna Mpemba Mkristo Laurian Makame, afu golikipa Fikirini Bakari Selemani.
Ndio.
Wewe Fountain walikuwa wanafunga sana wale.
Bwana, mambo anasema ya kwamba Soa ni kama amesitisha mkataba kwa maana kandarasi na mnyama Simba Sports.
Yes. Yes, yeah.
Hizo za ndani kweli kweli, japo haijawa confirmed kwa maana ya klabu yenyewe kutangaza, lakini pia tunaona Simba wanapitia kama damage fulani hivi ya kuto kupata magoli.
Yes. Yeah.
Unadhani kama Soa ni kweli amevunja kandarasi na mnyama Simba Sports Club, SELEMANI MWALIMU anaweza kuimudu inavyopaswa ile nafasi kuelekea kwenye michezo inayokuja huko moja kwa moja? Maana kidogo wamekuwa kidogo kuna delaying hapa, wengi kuna ukosoaji mkubwa unapita hapa kati. Tuanzie hapo hapo.
Yes.
Unaona Selemani anatosha? Selemani we Sele anatosha pale?
Bwana Sele. Bwana. Kwa hiyo isindikizwe na ngoma ya Mbosso yani. Kama vile Mbosso alijua, au sio?
Ndio.
Yes, nafikiri sio swali gumu sana Tuntu. Ni swali ambalo la majibu yako wazi, yako very open kwa sababu ya demand ya team na zile nyakati ambazo tunasema unamhitaji mchezaji.
Ndio.
Unajua, fuatilia misimu yote ya Simba bora ama Yanga bora, lazima apatikane match winner ama game changers kwenye timu, na hawawezi kupungua watatu brother.
Ndio.
Nitakwambia tu, Simba iliyochukua ubingwa mara 4 mfululizo, imagine, acha viungo wote unaowajua wewe, unisikilize kwa makini, walikuwa na wanaume watatu juu, wote ni game changers, ni match winners.
Ndio. Washoka kweli kweli.
Alikuwa kapteni Papa Johnny, sawa, zaidi ya mabao 150 kwenye ligi misimu yote aliyocheza.
Rafael Boko. Ndio.
Alikuwepo Meddie Kagere MK14, kifaru cha Kinyarwanda, lakini alikuwepo Chris Kope Mushimba Mugalu. Sio kama unanielewa.
Ndio.
Kuna msimu Boko anakuwa top scorer, mechi ya mwisho dhidi ya Namungo pale kwa Mkapa, Simba anashinda 4.
Ndio.
Mechi ndio ilikuwa inatoa kiatu cha mchezaji bora, wote wanatoka timu moja, imagine. Ikapatikana penalty, Mushimba ana bao 15, Boko ana 15. Boko akaenda kuchukua tu kwa sababu ya ile heshima na nahodha. Mushimba akasema don't worry, nenda zetu brother.
El Capitano akachukua penalti akafunga akapata bao 16 ndo akawa top scorer wa ligi.
Ndio.
Imagine mechi ya mwisho ya msimu strikers wawili wote wana uwezo wa kuwa top scorer. Sio kama unanielewa?
Nakuelewa vizuri hapo.
Sawa? Kagere ule msimu alimaliza na bao 12 kama sio 13.
Ndio.
Sawa? Sasa kama inafikia hivyo, we tayari kuclaim ubingwa ni rahisi. Na wakati huo timu zilikuwa 20 brother. Zikaja 18, zikaja 16. Kwa hiyo unapokosa mechi winner, usitegemee kuanza kuwa title contender. Usitegemee utamchallenge mwenzako.
Ndio.
Toa misimu ya Simba. Na wapo kumbuka unaongelea kina Kagere, kina Amini, kina Boko. Nyuma bado kulikuwa kuna mamechi winner wengine kina Luis Miquissone. Alikuwa Larry Bwalya, alikuwa Francis Kahata Kachi, alikuwepo huyo Chama, alikuwepo Dilunga, alikuwepo Ndemla, Mkude.
Kina Francis.
Yaani hao tumezungumza ni viungo.
Aliyekuwepo ndani ni kisiki, anayeingia nayo ni matatizo, shida kwa wapinzani.
Na bado kulikuwa kuna defenders ambao wanaweza kufunga mipira ya kutenga.
Kina Pasco Wawa.
Wawa, unazungumza kina Erasto Nyoni, bado walikuwa wanaweza kufunga.
Ndio.
Sasa hao ni match winners, huwezi ukakosa ubingwa. Yanga ikafanya mapinduzi ya kusajili wachezaji muhimu. Ukishakuwa na mtu kama Fiston Kalala Mayele, una Aziz Ki kwenye kikosi chako, una wale kina Tuisila, ilikuwa utawini mechi yoyote kwa staili yoyote.
Ndio.
Baadaye unaongeza sio kina Musonda, baadaye kina Azizi, kina Pacome. Huna mechi winner kwenye kikosi chako, kuwa title challenger inakuwaga ngumu sana.
Nakuelewa.
Sasa nimetokea huko mbali kwa kama dakika hizi mbili kwa sababu moja. Timu yoyote ambayo inakuwa ina content, inapambana kuwa bingwa, lazima wale wachezaji ambao tunasema ni match winners, wale wachezaji wa kuzishinda mechi kwa uwezo binafsi, sio wa kitimu, lazima awe na mwendelezo.
Ndio.
Kiingereza tunasema consistency. Kwamba ule mwendelezo wake ndio mwendelezo wa matokeo ya kitimu kila siku. Sasa kabla ya Depu na Dube hawajaumia, ulikuwa unaona mwendelezo wao. Leo akifunga Dube, kesho atafunga Depu. Kesho akifunga Depu, kesho kutwa atafunga Dube.
Ndio.
Maana yake ni kwamba una watu ambao wana uhakika wa kukupa pointi 3 katika mazingira yoyote magumu. Angalia mechi ya Yanga na Prison juzi kati ya kule Dodoma, achana na hii ya 3-0. Ile ya Dodoma bao 1-0.
Ndio.
Kaingizwa Depu usiku, mechi ishafika magharibi hiyo.
Dakika za jioni.
Okelo ana strike foul, Musa Mbisa anatema, lakini Depu kaweka. Sio kama unaelewa vizuri.
Ndio.
Nani anaziwini mechi? SELEMANI Mwalimu ana mabao 6 tunapomzungumza. Yuko sawa na Depu. Dube ana 7, top scorer Fabrice Ngoy ana 8, 7-7 hapo kina Faisal na kadhalika.
Kina Mudathiri Yahya.
Lakini kwa nini nimezungumza mabao 6 ya SELEMANI Mwalimu? Inawezekana chance anazotengenezewa ni nyingi kuliko mabao aliyofunga. Mechi zinazomhitaji ajiinue ni mechi ambazo pia unamkuta ameshafikia asilimia kadhaa ya uwezo ambao hauwezi kuenda zaidi ya pale. Ingekuwa kwenye sayansi tunasema saturation point. Yani point of saturation. Maana yake saturation inafikia hatua ambayo huwezi kuongeza zaidi ya pale. Siko unanielewa?
Ndio, hiyo mfumo wa saturation huo.
Ehe, yani saturation kwenye chemistry. Sawa? Ni ile point ambayo concentration tena ni ngumu kwenda zaidi ya pale.
Okay.
Yaani sana mtu ambaye amezoea anakula kilevi fulani, akitumia viwili kila siku ndo anakuwa vizuri. Kuna muda inafika viwili havimtoshi tena. Si ndio?
Ndio.
Maanake point ya saturation yake ya yeye kuweza kupata ile ganzi inakuwa ishaondoka. Inabidi aongeze za ziada.
Extra.
You understand? Sasa kesi kama hii ni kwamba mwalimu kuna muda ukifika, kama juzi nilikuwa naangalia pale Chamazi, kama dakika ya 60 65 ilikuwa tayari ameshakuwa abiria kiwanjani.
Manake ameshakata upepo.
Lakini ukiangalia kwenye benchi, nani anakuja?
Ndio.
Huna Mukwala kashaondoka. Ateba alijiondokea. Mtu kama Valentino Mashaka Mashaka Kusengama yuko zake JKT. To kijana ambaye labda angetegemea kuja kuiboost team.
Ndio.
Soa ana matatizo ya kinidhamu. Ukishakuwa na disciplinary issues, Manake tayari wewe uko nje ya mipango, huta train vizuri na timu, hutakuwa na sessions za tactics.
Ndio.
Inawezekana siku unatumikia adhabu, una mudi. Sasa tunaenda kufanya mazoezi ya nini wakati siko kwenye mipango ya mwalimu? Kwa hiyo Soa hayupo, na mpaka anaondoka kwenye issue za kinidhamu alikuwa na mabao 3. Kwa hiyo unaweza ukajionea Simba tu pale ilipo mechi ya 17 leo. Top scorer na mabao 6, lakini anayemfuatia ambaye hayupo hata kwenye mipango ya timu na inasemekana barua ya kuvunja mkataba tayari kashaipeleka, ana mabao 3. Imagine. Chama sawa, mabao mawili aliyokuja nayo Simba hakuyafunga Simba, aliyafunga Singida Black Stars.
Ndio.
Sikaona vizuri.
Ndio.
Sasa nenda kwa wale wapinzani wao, utaona mabao 7 ya Dube, 6 ya Depu, Mudathiri kasha score bao 5. Sikaona naelewa.
Ndio.
Okelo si tayari ana bao 2. Kwa hiyo ukija kuangalia kwenye chati ya wafungaji ile score sheet
Muda ni 7.
Mabao 7.
7.
Thank you so much, umenikumbusha. Maana yake of course nilikuwa na waza matano wakati mechi ya Pamba ametoka kuscore bao 2 jana.
Nakuelewa vizuri, nakuelewa vizuri.
Thank you so much. Kwa hiyo ukiongelea kwa muda mabao 7 sawa sawa tayari na Dube top scorer. Kwa hiyo imagine una 7 watu wawili, una 6, una watu wana 3, una watu wana mabao mawili mawili. Kwenye hayo mabao 38 ya Yanga, angalia ule mgawanyiko, ukichukua tu wachezaji watatu washascore bao 20. Muda na Dube 7 jumlisha 7 14. 6 ya Depu 20. 20 kati ya 78 ni zaidi. Tukizungumza ni zaidi. Sawa? Ya asilimia 25 ya mabao ya kitimu. Sababu ya 78, I mean, tunapozungumza 38, 20 juu ya 38 ni zaidi ya asilimia 50. Kwa sababu nusu ya 38 ni 19.
Ndio.
Maana yake ingekuwa mabao 19, ndio asilimia 50.
Maana yake tukisema asilimia 50.
Sasa wana 20, wameshavuka asilimia 50.
Maana yake hapo ni kama 55 hivi mpaka 60. Kwa sisi watu wa mathematician.
Kwa ile hesabu yako ya kukimbilia kwenye kombe cha uji, si ndio? Kwa hiyo utaona kesi hiyo ndio inachokufanya uone kwamba kwa uhitaji wa eneo la ushambuliaji kwa Simba bado mwalimu anabebeshwa mizigo ama anavalishwa viatu vyenye saizi ambayo kiuhalisia haikuwa meant, haikukusudiwa kwa ajili yake, kwa sababu Simba ilianza na Soa na Mukwala. Ilikusudiwa either Soa ama Mukwala first na second choice.
Ndio.
Ya tatu ndo huu mkopo kutoka Wydad wa Selemani Mwalimu. Kwa hiyo baada ya hapa katikati dili ya Mukwala kufanyika kwenda Libya na hii ya Soa kuingia kwenye issue za kinidhamu, mwalimu akawa anaonekana huyu ndo Kagere, huyu ndo John Bocco, huyu ndo Mugalu, huyu ndo Moses Phiri, huyu ndo Jobe Pa Omar, huyu ndo Fred Michael Kouablan, huyu ndo Ateba. Brother, kweli una uhakika utapata katika Jean Oto Baleke.
Baleke hujamtaja.
Una uhakika utapata 100% kila siku? Sababu hata wa mastrika tuliowataja bado walikuwa wanapishana, kila leo atafunga huyu, kesho atafunga yule.
Ndio.
Leo wanamtegemea mmoja, hawezi kuwa kwenye form kila siku. Na hata Mayele aliyokuwa bora kuna wakati alikwenda karibia mechi 3-4 ya kufunga bao. Kama unakumbuka. Lakini timu ilikuwa ina Mzize, timu ilikuwa ina Kennedy Musonda, na walikuwa wanafunga mabao.
Nakumbuka vizuri. Ina Musonda. Hakika.
Timu ilikuwa ina Aziz Ki, anafunga mabao. Si kama unanielewa vizuri?
Ndio.
Bahati mbaya tu kwamba Mayele hakukutana na kina Pacome na Max. Walipishana.
Ndio.
Lakini kwa maana imagine kama huna mtu mwingine anakuja kufunga kwenye idara yako. Leo hii at least tuna ndio Libasse, yani Se Aura wanatengeneza hizo nafasi. Lakini nani mwingine anaendelea kufunga? Na ndio utaona sare walizozipata Simba msimu huu. Nitakwambia. Si wana sare 6?
Ndio.
Nafikiri sare 4 kati ya 6 ambao ni zaidi ya nusu ya sare walizozipata zimekwenda kwenye goalless draw. Tukisema goalless draw, sare ya bila magoli.
Bila
Make suluhu. Angalia sare dhidi ya Dodoma Jiji bila bila. Sare dhidi ya Young Africans 0-0, japo watakuja kwenye comment watakwambia si mwalimu alikataliwa bao lake. Sawa.
Huku barua ikisema bao halali.
Sawa. Bila bila. Twende kwenye sare nyingine dhidi ya Azam. Bila bila.
Ndio.
Dhidi ya TRA. Zinazobakia mbili ndo zilikuwa za magoli. Ambao ni ya Mtibwa.
Ndio.
Ngapi ngapi? 1-1.
1-1.
Unakumbuka vizuri. Na ya Pamba 1-1. Ambao Simba waliscore nafikiri kwa Ura, baadaye anascore James Mwashinga bao la foul. Kwa hiyo utaona sare 4 kati ya 6 bado pia ukiziangalia zinatutafsiria Uhalisia wa timu kutofunga bao. Ukija kupiga na mechi waliopoteza ambao ni moja peke yake, walifungwa 2-0 pia hawakufunga bao dhidi ya Azam. Kwa hiyo utaona mechi 5 kati ya 7 ambazo Simba hawakushinda.
Ndio.
Zote 5 kati ya 7 ambao Simba hakuondoka na pointi 3 ni either alisare ama kufungwa. Hakufunga bao. Kwa hiyo leo hii tunazungumza Simba mechi ambazo amekwenda bila ya kufunga bao lolote ni mechi 5. Sasa ni ngumu sana kuchallenge kama ufungi bao. Pointi yoyote utaiwini, especially hizi 3 za ushindi, lazima ufunge bao.
Hakika, hakika, hakika.
Sasa kama mwalimu ambaye anapewa ile kazi, sio nyakati zote, na nimekwambia sio nyakati zote atakuwa tu anatosha. Hata wao kina Mayele na ubora wao, kina John Bocco, kina Kagere, bado walikuwa na partners, ila kuna mmoja,
Ndio, ndio. Maanake kuna wakati bwana, mimi leo sijisikii vizuri, kaa hapa Kennedy Musonda. Leo siko vizuri, Mzize Walid, piga shughuli hii.
you understand, Mzize.
Na alikuwa anafanya vizuri by the way.
Brother, hakuna timu duniani itakwenda ikiwa inaamini tu kwenye kuzalisha mabao kwa mtu mmoja. Nakupa fact tu ya haraka bana. Hem, tuwe taratibu. Unaona wale Barca?
Ndio.
Si wana Lewandowski? Si goal machine.
Mashine kweli kweli ile.
Tangu akiwa Lech Poznan, kaenda Dortmund, kaenda Bayern, leo yuko pale. Lakini kuna mtu anaitwa Rafinha anafunga balaa. Kuna mtu anaitwa Lamine Yamal anafunga balaa.
Sasa hapo sasa nikwambie kitu kimoja. Hapo heri umemkosha kweli kweli ukimtajia Rafinha.
Heri Lionga kameramani wetu.
Kafurahi kweli kweli huyu basa lia lia.
Sawa. Twende Madrid. Sawa, wanasema Mbappe ndo kinara.
Ndio.
Vinicius anafunga. Si ndio?
Ndio.
Valverde anafunga. Yaani at least wale ambao wana support yule kinara ikitokea hayuko kwenye form kama hivi mwalimu hivi sasa. Yanga si wajinga, wanahakika na Dube na Mzize, wakaenda kuongeza na Depu, wakaenda kuongeza na Mwanengo. Striker wako unaomkubali kindakindaki, na bado unamtetea kwamba kuna siku atakuwa top scorer wa ligi.
Mwanangu kweli kweli yule. Mimi nipo hapa, tupo hapa hapa, tutashuhudia makubwa kweli kweli.
Tuombe uzima.
Ni mambo tu, ni mambo tu hayajakaa sawa.
Au Azam ambao pia wanasuasua.
Ndio.
Bado imagine wana idadi ya strikers ambao wanatosha.
Kuna Gift Kitambara bora.
Una Sadun na bado una Jean Kamanga Ngita. Wote wako kwenye. Kwa hiyo by the way, na ni mbaya zaidi ni kwamba kwa hivi sasa hawawezi kusajili tena.
Ndio.
Madirisha yote ya usajili yashafungwa, la Januari na lile lililopita.
Labda kilichobakia ni madirisha, kufungua madirisha ya JM News TV.
Kwa hiyo kwa kesi hiyo wanalazimika kuumiza akili kweli kuelekea msimu ujao, wahakikishe wanashusha wanaume wawili, sijui ni wa kigeni sijui ni wazawa, lakini ambao wametimia kuchallenge pale anapocheza mwalimu, ili kumpa pia ile hamasa. Leo sijafunga kafunga fulani, kesho utakaza. Lakini sasa hivi anacheza akiamini yeye ndio topu. Siku mechi ikimkalia vibaya, siku mbaya kazini ndio imetoka.
Kama ulivyomsikia Mwalimu MURO hapo anakuambia siku mechi ikimkalia vibaya, siku mbaya kazini, na siku mbaya bwana inatokea hata sisi ambao tupo hapa JM News TV. Wakati mwingi wanasema bwana, leo siku yangu kama haiko shwari, haiko muru hata kidogo.
Ndio ile siku ambayo unataka kurekodi dakika 6 6. Alafu zikipigwa mbili tu unasema da.
Leo nipo hoi sana. Shisko njoo kae hapa, mambo mengine yasonge mbele.
Lakini wewe Stylist tunajua tatizo lako. Ukishavurugwa tu kwenye zile message shehe wangu, kazi haifanyiki.
Bwana huyo ni Golisi MURO, mtaalamu wa kuchakata na kupepeta, akitiatia utani hapo. Nikukumbushe tu kwamba mimi bado nipo single. Kutokea hapa sina la ziada, naomba nikutakie siku mwema.